Jamani, nina mambo machache ya kuelezea. Ni jambo la kawaida sisi viongozi wa kuchaguliwa kuleta mrejesho serikali yenu toka mmeingiza madarakani imewafanyia mambo gani, na mambo hayo yote iliyofanya serikali kwenye kata yetu ya Tunduma, mtendaji wangu ameshawasomea taarifa, yani mambo gani imefanya na mambo gani nakuja kuwafanyia watu wa Majengo. Lakini mimi nimesimama hapa kwa ajili ya kutoa ufafanuzi wa mambo yale ambayo ameyasoma taarifa mtendaji wa kata. Jambo la kwanza, nimekuja kuwapongeza wananchi wa kata ya Majengo na wafanyabiashara mnaofanya biashara hapa Iboya kwa ushirikiano mkubwa mnaotupa pindi tunapohamasisha maendeleo, hamsiti kutuchangia mpaka kata ya Majengo inaonekana kwenye kipindi cha bajeti ya 21/22 mumechangia milioni 11 ambazo zimesaidia na serikali ije kutuongezea pesa kwa ajili ya kuonyesha nguvu zenu mlipoishia, na serikali nayo imeweka cha juu. Nasema asanteni sana. Tukifanya mikutano ya mitaa huko mnatusikiliza. Leo nimesema nifanye mkutano mkubwa wa kata hapa Iboya na mwingine ninakwenda kufanya pale chini kuanzia saa 10 mpaka saa 12. Lengo na madhumuni ni kuwasomea mapato na matumizi na kuwaeleza serikali yenu imewafanyia nini. Sasa ni kwa muda wa mwaka mmoja toka mmetuchagua kuwa madiwani ndani ya kata ya Tunduma, kwa mujibu wa taarifa aliyoiandaa mtendaji wangu wa kata, hela zilizoingia ni karibu milioni 260 kwa kufanya kazi mbalimbali ndani ya kata, na pesa zingine hapa bado hatujaziweka. Pesa walizotulimia mabarabara hapa hatujaziingiza, lakini tumeingiza pesa zilizofanya miundombinu ya elimu na afya.
Kuweza kufanya maendeleo, pamoja tunaweza. Asante.
Lakini jambo la pili nimekuja kuwaelezeni, mwenyekiti wa soko yuko wapi? Mwenyekiti wa soko yuko wapi? Mwenyekiti wa soko yuko wapi? Hawa wafanyabiashara kesho hakuna kuwatoza shilingi 200 200. Kesho njoo utandike, njoo uuze, ondoka, utaratibu wenu utaendelea kesho kutwa.
Na wananchi kwa pamoja najua tunaweza kuijenga nchi yetu.
Umesikia mwenyekiti?
Kwa majina anaitwa Sakara
Ndugu wananchi na wafanyabiashara wa Iboya, mumesikia serikali yenu ilivyokuwa inaongea juu ya wamachinga, na mimi nimekuja kuliweka sawa, na nimekuja mara kadhaa hapa Iboya. Hakuna asiyejua kwamba ilikuwepo Iboya ya mara ya kwanza ikaondoka ikaenda kwa majirani zetu wa Zambia ambao tunaishi vizuri sana.
Bin Msukwa, ni katibu umoja wa vijana. Jamani, tushikamane.
Lakini lilipokuja wimbi la corona, wenzetu wakafunga masoko yote. Sisi rais wetu aliyekuwepo kipindi kile, Mungu amlaze mahali pema peponi, John Pombe Magufuli, akasema wananchi endeleeni na kazi. Kwa hiyo mkatoka kule mkaja hapa. Serikali ilitaka kuwatoa hapa. Mimi na mwenyekiti wangu Mapesa tulienda kwa mkuu wa wilaya Ilando ambaye amehamia Moshi huko sasa hivi. Tukasema tunaomba wananchi wale wabaki pale wafanye biashara. Akatukubalia, akatupa masharti. Akasema hataki wazidi kwenye hili eneo la no man's land ambalo nyumba ziliondolewa. Sharti la kwanza. Na sharti la pili akasema halmashauri haitahusika na usafi, waweke utaratibu ni namna gani watakuwa wanafanya biashara na kuhakikisha wanalisafisha eneo lao. Baada ya kutoka huko, nyinyi mnakumbuka mimi nilikuja hapa nikafanya mkutano na nyinyi, nilimleta mkurugenzi hapa akaangalia mipaka ilivyoendelea, akasema mheshimiwa, lakini hili sio eneo rasmi. Kwa hiyo nikawaeleza, mkaweka utaratibu wa kuhakikisha ili eneo litakuwa safi. Ndio mkaweka utaratibu wa kuchangishana shilingi 200 200. Nakumbuka mara ya kwanza tulitengeneza na choo kulingana na 200 200 zenu. Choo kilikuwa kule kabla hawajajenga ile sheli. Lakini alipokuja mtu wa sheli akatuambia kwamba waondoke kwenye eneo langu, nataka kujenga sheli. Tukaumiza kichwa, watakwenda wapi? Tukaenda Nikamwomba tena mkuu wa wilaya, nikamwomba tena mkurugenzi, ndio maana mkasogea kwa hapa mbele. Kwa hiyo ninachotaka kuwasisitiza, yale masharti tuliyokubaliana ni lazima muyaendeleze. Kama mnaruhusu watu waendelee kuja huku kwenye no man's land, kwenye watu walibomoa nyumba, serikali ikija kusema tunakuja kuwaondoa, mimi sitakuwa na la kuwatetea tena, kwa sababu tulishakubaliana kwamba huku wasizidi watu huku, wawe kwenye eneo la TANROADS, kwa sababu ni eneo la serikali na ni eneo la barabara. Serikali inajua eneo sio rasmi, lakini iliwaruhusu muendelee kufanyia biashara.
Kuweza kufanya maendeleo pamoja tunaweza.
Sasa kumekuwa na wimbi la kwamba wamachinga watafutiwe maeneo ya kufanyia biashara, na tulikubaliana kwamba eneo hili sio rasmi, na nyinyi niliwaelezeni na hilo mnalijua, na niliwaombeni kwamba serikali itakapokuja kwamba jamani, tumewaandalia eneo, tutoke twendeni tukafanye biashara, msije mkaniangusha, mniunge mkono.
Asante.
Na kutoka serikali kuu kama ifuatavyo.
Na wananchi kwa pamoja, najua tunaweza kuijenga nchi yetu.
Halmashauri ya Mji Tunduma ilitupatia shilingi milioni 10,250,000 kwa ajili ya ujenzi wa vyoo vya wanafunzi wa kike na wa kiume Matundu 10 sekondari ya Majengo mjini.
Kwa majina anaitwa Sakalo
Mradi huo tumeshakamilisha pale Majengo mjini, ukifika Matundu tumeshajenga. Lakini pia tulipokea shilingi milioni 30 kutoka serikali kuu kwa mpango unaojulikana kama EP4R kwa ajili ya ujenzi wa maabara ya biolojia pamoja na ofisi moja sekondari ya Majengo mjini pale.
Beni Msukwa, ni katibu umoja wa vijana. Jamani, tushikamane
Ujenzi huo, ndugu wananchi, tumeshakamilisha na umekaguliwa na waziri wa TAMISEMI ambaye ni mheshimiwa diwani, mheshimiwa mbunge wa jimbo la Tunduma.
kuweza kufanya maendeleo pamoja tunaweza.
Lakini pia kwa mwaka huo huo tumepokea shilingi milioni 40 serikali kuu, mpango wa EP4R kutoka serikali kuu kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mawili ambao kila darasa lilikuwa linagharimu milioni 20.
Asante.
Mradi huo umekamilika na tulikwisha kamilisha. Lakini pia kwa mwaka huo huo tulipokea shilingi milioni 4 kutoka halmashauri ya mji Tunduma kwa ajili ya ukamilishaji wa choo cha watoto wa kiume Matundu 12 shule ya msingi
Na wananchi kwa pamoja, najua tunaweza kuijenga nchi yetu. Kwa majina anaitwa Sakalo
Majengo, na choo kile tulishakamilisha. Mwisho kwa mwaka huo wa fedha tulipokea shilingi milioni 10 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ya Mama Samia Suluhu Hassan ambayo iko pale, kwa wale ambao wanafahamu eneo la Momba pale nyumbani kwake.
Beni Msukwa, ni katibu umoja wa vijana.
Tumeanzisha shule pale na tumekwisha kamilisha mradi huo kwa vyumba 5 na ofisi moja ngazi ya linta.
Jamani, tushikamane